Tanzania, Tanzania, naipenda Tanzania, Tanzania, ni nchi yangu. Tanzania, Tanzania, naipenda Tanzania, Tanzania, ni nchi yangu. Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya upendo, mshikamano na furaha. Oh, Tanzania. Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya upendo, mshikamano na furaha. Oh, Tanzania. Watanzania tupendane, mikoa yote tupendane, taasisi zote tupendane. Oh, Tanzania. Tanzania tupendane.
Ni furaha iliyoje kutembelewa na kikundi cha sanaa cha Sinai Studio kutoka mji wa Ilembula, Njombe, Tanzania. Historia ya hifadhi ya Mpanga Kipengere ina urefu wake, na katika kutazama, serikali iliazimia kupandisha hadhi iliyokuwa forest reserve, yani msitu wa akiba, kuwa pori la akiba la taifa Mpanga Kipengere. Hii ilitokana na sababu mbalimbali ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya nchi, lakini pia maendeleo ya wanadamu katika maeneo mbalimbali. Na ukitegemea hifadhi ya Mpanga Kipengere ni eneo ambalo ni nyeti kitaifa, ambalo lina umiliki wa vyanzo vingi vya maji, chemichemi, mito, vijito, mabwawa, madimbwi na vivutio vya kiutalii, tukianzia na maua ya asili ambayo yanapatikana eneo la Ibaga, lakini maporomoko mbalimbali ambayo ni zaidi ya 15 yenye sifa kede kede. Lakini ukiacha hilo, pia kuna historia ya chifu hodari, chifu shupavu, Chifu Mkwawa, Mkwavinyika, Munyigumba, Mwamuyinga. Jina hilo lilitokana hasa na mzee mmoja mashuhuri maarufu aliyekuwa anaitwa Mpangabure. Huyu Mpangabure alikuwa anaishi kwenye msitu kabla ya kuwa hifadhi, na wakati anaishi kwenye msitu alipata mahitaji yake yote, maji, ardhi, lakini pia kuni. Sasa huyu mzee kwa umaarufu wake ikapelekea wakati wa kuanzishwa hifadhi, alipotakiwa kutolewa, lile jina lilikuwa maarufu eneo lile katika kijiji kile. Hivyo wahifadhi ama serikali wakaamua kutumia jina Mpanga. Hizi ni ofisi mpya za Mpanga Kipengere, hifadhi ya Mpanga Kipengere. Ndio tuko hapa kwa ajili ya uhifadhi na utalii. Karibuni sana Sinai. Na kuna utaratibu ambao unafanyika kabla ya kuanza kuingia kutalii ama kuingia hifadhini kwa kupitia kibali chochote. Kwanza ni registration, kwa maana ya kujiandikisha. Kwa hivyo naomba mjiandikishe. Nadhani wote ni Watanzania. Kutoka Ilembula. Asanteni, naomba mjiandikishe. Baada ya mapokezi yenye bashasha na shangwe nyingi, kitendo kilichofuata ilikuwa ni utambulisho, kutambuana, lakini pia na kusaini. Ni maelekezo ambayo huwa katika malango yote ya utalii Tanzania na kote duniani.
Nashukuru sana kwa kutupokea, lakini nijitambulishe. Mimi kwa majina naitwa Isaac Dominic Sanga almaarufu kama Masai the Don. Natokea pale Sinai Studio Ilembula, chini ya mkurugenzi wetu Bwana Leonard Ngilangwa. Labda tungependa pia nanyi kujua, tutambulishane na tufahamiane ili tuweze kuendelea na safari.
Mimi kwa jina naitwa Elisha Kipengere Kasim, ni mwongozaji wa watalii ndani ya hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante. Naitwa Leonard Nsajigwa, ni askari mhifadhi wa Jeshi la Uhifadhi TAWA Mpanga Kipengere, lakini pia ni mwongoza utalii wa Mpanga Kipengere. Niko na mwenzangu Kasim. Karibuni sana, tumefurahia wazo lenu. TAWA imewapokea kwa mikono miwili. Karibuni sana Mpanga Kipengere.
Lakini pia tunategemea mtatuongoza mwanzo mpaka mwisho wa safari kwa ajili ya kujionea vivutio mbalimbali ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere ambayo ipo katika mkoa wetu wa Njombe.
Sio Njombe tu, Njombe na Mbeya.
Hii inaungana Njombe na Mbeya, unaona sasa ugeni huo. Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Sawa sawa.
Nashukuru. Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Na kipengere ni aina ya mti ambao uko maeneo ya Kipengere. Kipengere ni safu maarufu za milima nyanda za juu kusini, sambamba na safu za milima ya Livingstone. Baada ya kusaini na kupata ruksa, baada ya kumaliza taratibu zote, sasa tunaelekea kwenye kivutio chetu ambacho ni pango la Chifu Mkwawa ambalo linaitwa Kumbea, maficho ya Kumbea, lakini pia na maporomoko ya Kimani na Nyaugenge, ambayo yote haya umbali wake kutoka kwenye lango la utalii ni kilomita 13 tu. Karibuni. Baada ya kuelekea kwenye safari yetu, tulikutana na kitu cha kustajabisha. Hili lilikuwa ni lango la ishara. Lango hili ni lango la Chifu Mkwawa alilolibuni. Yalikuwa ni mawe ambayo kwa miaka hiyo aliyaweka kwa ajili ya kufanya ishara ambayo italeta utambulisho kati ya watu wa ndani na wa nje, yaani watu wa ndani, maaskari wapelelezi pamoja na chifu mwenyewe aweze kuwatambua wale ambao wanataka kumjia kwa kurusha jiwe. Sasa eneo hili ni eneo ambalo lilitupa muemko kidogo, lilitupa furaha na watu kupenda. Sasa tukaona hakuna namna.
Sehemu hii hapo tuliopo ni sehemu inaitwa lango la ishara. Lango hili la ishara lilitumiwa Chifu Mkwawa, askari wake pamoja na wapelelezi wa Chifu Mkwawa. Wapelelezi hao walikuwa wanatokea maeneo ya Kalenga, Mufindi, Makambako na wengine walikuwa wanatokea Songea. Kwa upande wa Makambako walikuwa wanatokea sehemu ya uongozi wa kikoloni wa Kijerumani. Na kwa upande wa Songea kwa chifu wa kabila la Wangoni Songea. Na wengine wapelelezi wengine walikuwa katika maeneo ya bonde la Usangu ambako kulikuwa na uongozi wa Chifu Melele. Ambao wapelelezi hao walikuwa wanatumia barabara hii hapa ambayo tumejia hii hapa. Barabara hii ilikuwa ni natural trace, njia ya asili, local ways zile za porini. Ambapo mpelelezi alikuwa akija na barabara hii, alikuwa anafika eneo hili, anasimama. Akishasimama anakuwa amefika kama hivi. Akishasimama alikuwa anafika mawe ya upande huku. Ambapo mpelelezi huyu alikuwa anachukua jiwe kama hivi. Akichukua jiwe hivi, akirusha upande wa pili kama ishara ya hodi. Baada ya hapo alikuwa anakuja kusimama hapa akisubiri askari huyo amjibu kwa dakika kadhaa.
Haya mawe tunayoyaona hapa mbele yetu ni mawe ambayo yalitumika enzi hizo wakati wa Mkwawa.
Ndio, haya mawe yalitumika enzi hizo ambayo ilikuwa ni karne ya 19, mwaka 1891 mpaka 98, takriban miaka 8. Hivi Chifu Mkwawa akawa anatumia hifadhi yetu hii hapa Mpanga Kipengere kama sehemu yake ya maficho.
Hata baada ya lango hili la ishara, haya mawe kutumiwa na wapelelezi kwa maana ya Chifu Mkwawa, baada ya kifo cha Chifu Mkwawa Kalenga, mawe haya yaliendelea kutumiwa na jamii ambazo zilikuwa zinaishi ndani ya msitu huu kabla ya kuwa hifadhi. Kwa hiyo mawe haya walikuwa wanayatumia kama mpaka kati ya watu wanaoishi upande mmoja na mwingine, kwa maana ya kitongoji kimoja na kingine, hadi pale serikali ilipo yafanya kuyahifadhi, yakaanza tena kutumiwa kwa upande wa utalii kama eneo la lango la ishara, ili watu wajue eneo hili lilikuwa linatoa utambulisho Baina ya watu ambao wapo nje na waliopo ndani. Tukarusha mawe, watu walijipanga pale wakafanya ishara kama vile wapelelezi walivyokuwa anavyorusha jiwe mpelelezi kwenye upande wa askari aliyejificha kama ishara ya kubisha hodi. Kuna watu walifanya na wengine pia wakafanya kama vile maaskari walivyokuwa wanafanya pia kurusha jiwe kwa upande wa mpelelezi, ishara ya kuitikia karibu. Hii ilifana sana, ilipendeza sana na haisauliki kabisa kwenye mioyo yetu. Sasa tumefika kwenye kivutio chetu cha maporomoko ya Kimani, Kimani Waterfalls, lakini pia eneo hili lina pango maarufu la Chifu, shujaa wetu Chifu Mkwawa Mkwavinyika. Katika eneo letu hapa tulipo kuna umbali wa mita 370 kutoka kwenye eneo la kutazamia ama viewpoint ya juu ambayo inajulikana sana kama Unforgettable. Kutoka hapa mpaka chini ni mita 370 ambako ni ukomo wa ngazi zilizotengenezwa vizuri kwa ajili ya matembezi ya kufika. Lakini kutoka hapo hapo mbele yake kuna pango ambalo kuna umbali chini ya maporomoko hadi pangoni kuna umbali wa mita 160 tu za kutembea. Na kutoka kwenye pango la Chifu Mkwawa hadi kwenye maporomoko ya Nyaugenge ni chini ya kilomita 1, mita 860. Sehemu hii ya kivutio cha maporomoko ya Kimani ni eneo ambalo ni mpaka kati ya mkoa wa Mbeya na Njombe. Na maporomoko haya ni ya tofauti kabisa na maporomoko mengine Tanzania kwa kuwa ni maporomoko mazuri yenye muonekano wa ajabu. Kwanza ni ya asili, cha pili yana mvuto, cha tatu ni maporomoko bora na marefu barani Afrika. Muonekano wake ni wa ngazi za asili kabisa, ngazi ambazo zina muundo wa kuonekana kama ni ngazi za kisasa, lakini ni ngazi za asili ambazo kwa idadi yake ni ngazi jumla 23 na kuna mabaraza matano makubwa. Yaani ukishapanda zile ngazi kunakuwa kuna baraza, ukipanda ngazi zingine baraza, ngazi zingine baraza. Na upana wa maporomoko ya Kimani upana wake ni mita 81. Wakati huo urefu wa maporomoko ya Kimani ni urefu zaidi ya mita 250.
Kutoka juu mpaka chini, unaona urefu wake ule ni kama mita 200 hivi na kwenda juu. Kwani muonekano wake unaona kama theluji fulani hivi inapomiminika, hapo huku chini ndo maji. Hapo huku chini kuna mabwawa, umeona mabwawa ya kuogelea kabisa. Haya ni mabwawa ya kuogelea.
Bwana wewe, sisi tunajua wewe kwa uongo uongo umezidi. Nakumbuka hata alisemaje wewe siku ile?
Kwani nyie muone kama ile ni theluji ile?
Wewe unajua kuogelea sijui na nini?
Kama samaki.
Kwa hiyo wewe kama ile ni theluji inaenda kuyeyukia wapi?
Tuambie.
Umeona hapa kwenye msitu ambapo hapaonekani hapa? Hapa ndo theluji inayeyukia inakuja huku inapiga maji. Ila hapa ni Kimani.
Acha kutudanganya.
Hii ni Kimani. Haya ni maporomoko ya Kimani. Mimi najua.
Sawa jamani, hebu nikubishia.
We nawe kwa uongo tumeshakuzoea.
Anaweza kawa anajua, lakini kwa ujuzi zaidi, kwa kuelewesha zaidi, yani tuelewe kwa uzuri, tunaomba tuagadi tueleweshe.
Sasa
Hapo
Tunaomba muongozaji
Bora ndugu zetu
sisi
utueleweshe.
watuelewe. Sababu nini? Huyu bwana huyu amekuwa muongeaji sana,
Aya.
amni anajua bwana, eti brother sio Kimani hapa.
kwa yeye anajua.
Sawa. Mbele tunayoona ni maporomoko ya Kimani Waterfalls ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi yetu ya Mpangakipengerehifadhiziarayautaliiutaliikipengere. Ni moja kati ya maporomoko zaidi ya 15 yanayopatikana ndani ya hifadhi yetu hapa. Pia katika maporomoko yetu ya Kimani yana zaidi ya mita 200 kutoka juu kwenda chini, ambayo yapo katika mfumo wa kipekee ambao mfumo wa ngazi. Ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya tano. Pia muonekano wa maporomoko yale pale ni mpaka kati ya mkoa wa Mbeya na Njombe. Anguko la kwanza na la pili pale ni Kimani Mbeya juu, ambao ni mpaka ulipo pale. Anguko la tatu na la nne hadi la tano mwisho ni Kimani Njombe. Pia pindi utembeleapo maporomoko ya Kimani, maporomoko na anguko ya Kimani, utapata chance ya kwenda kupata historia ya Chifu Mkwawa ambao pango lake lipo pale eneo lenye msitu pale.
Pia tunapomuka Kimani pale kuna pools, madimbwi na mabwawa ya kuogelea. Pia kama tunavyoona pale mbele yetu ile pale ni bwawa la mapenzi. Bwawa la mapenzi. Bwawa la mapenzi
Oh,
ambao kwa nini inaitwa bwawa la mapenzi? Pindi wapo ukiwa unaogelea pale, yaani ipo katika namna mbili, katika nature na katika yaani kuna watu pindi wakiwa wanaogelea pale kuna nyani wawili wakipitia pale.
Nyani.
Nyani ambaye nyani wa kwanza aliteleza, wa pili akaenda kwa mwingine naye akateleza kwenye maji yale pale. Wanapotoka vile pale kuangalia wale nyani, ikasadikika mmoja ni nyani wa kike mwingine wa kiume.
Kabisa bwawa la
Hapo tumeelewa.
Bwawa la mapenzi.
Sasa mwongozaji.
Pia na cha pili nikisema kwa upande wa nature, pindi ukiwa pale kuna bwawa lile pale, mtu ukiwa umekaa pale unafeel ile nature. Nature yenyewe ukiwa na njaa unaanguka maji yanaanguka.
Inanichanganya. Mbona kama ukiangalia kule huku ndo Njombe, huku tuliko kama ndo ndio Mbeya.
Mbeya.
Eti au mnaniambiaje?
Ukiangalia katika jiografia Mbeya ni ipo juu, Njombe ipo chini.
Ah, hapo sasa.
Hapo jiografia ndio.
Alafu mbona haya hizo ngazi zenyewe kama zimejengwa ni za hivyo hivyo, zimetoka kwa yaani Mwenyezi Mungu ameziumba zikiwa hivyo hivyo.
Tokea Mungu ulimwengu huu hapa ngazi ipo miaka na miaka.
Kwa hiyo hazijajengwa na mtu yeyote.
Itajengwa.
Kama zinaonekana zimejengwa.
Unajua mazingira yako vizuri sana.
Eh?
Mpanga Kipengere.
Labda kufika pale. Blaza, na mimi nataka nijue kuhusu vile.
Na maporomoko haya yana vitu ambavyo vipo. Kuna bafu la Chifu Mkwawa ndani ya maporomoko, kuna chumba chake cha siri alichokuwa anatumia kufanya mazungumzo na wazee watatu ambao walikuwa kwenye harakati za kujilinda dhidi ya Mjerumani, kujikomboa. Lakini pia kuna mabwawa ya asili, kuna bwawa la mapenzi, lakini pia kuna dimbwi la upendo.
Yes, sawa pale. Umeona haya maporomoko haya ya Kimani. Mimi jana nilikuwa naelekeza, kaniona kama mimi muongo. Kama tulivyoelekezwa na tour guide kwamba maporomoko kuanzia juu mpaka chini ngazi mbili zile ziko Njombe. Panaitwa Kimani Njombe. Kwa chini ngazi tatu, yaani kuanzia ile pale katikati, yani ya kwanza, ya pili, ya tatu. Huku ni Kimani wapi?
Uongo.
Nini sasa utaki?
Subiri nikwambie mimi. Zile ngazi mbili za juu ni Kimani huku Mbeya.
Aye Mbeya, aye ndio.
Alafu kuanzia zile za chini 1, 2, 3 za chini ndio Kimani Njombe.
Njombe. Lakini mimi najua. Mimi sio kama mimi sielewi, mimi naelewa. Alafu na kwenye haya maporomoko haya, kwanza unaona yanavyoonekana kama theluji fulani hivi. Yana muonekano fulani view nzuri, view ambayo mimi naipenda. Alafu kuna pango liko pale ndo la Chifu Mkwawa. Hilo swala nilikuwa najua, mimi nilikuwa nalijua. Ukiachana siku kuelekezwa jana, mimi nilikuwa najua. Nyinyi mlikuwa mnanibisha tu.
Sema kweli mambo mengine unajua lakini mengine unatudanganya.
Na kuhusu bwawa, si nilisema kuna bwawa pale chini la kuogelea? Si ndio ipo lile pale chini?
Kweli. Ndio la wapenda nao.
Sasa.
Mbele tunaoona hapa ni sedimentary rock, mwamba tabaka ambao ni mwamba unaotokana na mabaki ya wanyama. Kama tunavyojua kuna aina tatu za miamba. Kuna igneous rock, sedimentary rock na metamorphic rock. Ambao nikianza na igneous rock ambao ni mwamba moto, ambao ni mwamba mgumu, ambao ni kama ule pale ambao ukipita kwenye maporomoko maanguko ya maji yale pale. Pia mwamba wa pili kwa naongea sedimentary rock ambao ni mwamba tabaka unaotokana na mabaki ya wanyama. Yamekaa kwa mfumo kama wa layer layer, matabaka tabaka tabaka kama mnavyoona hapo. Ambao wakazi wa huko wanapenda sana kuita Mbeya tiles. Mbeya tiles kwa kuwa wanatumia katika nyumba zao kupendezesha nyumba. Pia kuna metamorphic rock. Metamorphic rock ni mabaki kati ya mwamba moto na mwamba tabaka, ndio unazaa mwamba wa tatu unaitwa metamorphic rock ambao mwamba wa geu. Ndio hivyo.
Mwongozaji, umesema hivi hii miamba ni inaitwa miamba ya mabaki ya wanyama?
Niongea mwamba tabaka ambao sedimentary rocks, nikisema inatokana na mabaki ya wanyama. Ile miozo ya wanyama iliyokufa miaka miaka, dead organic matter zile.
Aha.
Inazaa mwamba huu hapo baada ya mabadiliko ya hali ya hewa miaka na miaka, labda miaka milioni iliyopita nyuma huko, inazaa sedimentary rocks hizo.
Okay.
Kufanya matumizi katika ujenzi.
Ndio wanatumia sana watu wanapendezesha nyumba zao zinavutia kwa mtumia mwamba huu hapa sedimentary rocks. Mwamba tabaka.
Na
Ambao umekaa kama vigae vigae vile ambao mtu akiwa kwenye nyumba yake pale akawa anapendezesha nyumba inakuwa inavutia sana.
Sasa mpaka anatumia kwenye ujenzi anaipata wapi?
huwa wanahitaji.
Mbeya Tiles.
Na yenyewe inatumiwa hivyo hivyo bila kubadilisha chochote.
Mabadilisho tunapendezesha nyumba, wakazi wengi sana wanatumia huku.
Na
Wakiwapo kijiji cha Kimani, Mbuyuni, Mlangali kule, wakazi wengi wanatumia sana hii miamba.
Anaupataje?
Huu mwamba umepita katika hifadhi na pia hata nje ya hifadhi huko kama mlivyoona mnavyoingia pale kijiji cha Kimani. Mpaka mkasema mazao kweli yanastawi vizuri huko, yanaota, wanapanda mahindi yanaota kweli vizuri. Maana yake ukija unapanda mahindi, yaani mvua ikikaa wiki moja mahindi yanaanza kukauka. Kwa kuwa chini pale pana mwamba. Wao wanachimba upande wa nje ya hifadhi.
labda mimi naomba niulize kuhusu jina.
Ndio.
Kwa nini inaitwa jina hilo?
Sedimentary rocks. Mwamba tabaka.
Nini hii unasema?
Mbeya Tiles. Kwa wakazi huko wanapendea kuita hivyo Mbeya Tiles.
Ndio. Kwa nini inaitwa hivyo?
Kwa kuwa wengi sana umedominate maeneo haya huko, ambao wale kufuatia nyumba nyingi za huko upande wa Mbeya. Wengi wanatumia sana mwamba huu hapa, ndio wenyewe wakaita jina lao Mbeya Tiles.
Lakini pia kuna mabwawa ya asili, kuna bwawa la mapenzi, lakini pia kuna dimbwi la upendo. Hili bwawa la mapenzi, kwa nini bwawa la mapenzi? Bwawa la mapenzi limetokana na dhana mbili. Dhana ya kwanza ni simulizi za kusisimua ambazo zilitokana na mnyamapori, ni nyani. Hawa walikuwa ni nyani wawili ambao walionekana wakipita kwenye mwamba ambao umelala moja kwa moja hadi kwenye bwawa. Na hili bwawa liko mbele ya, tuseme nyuma maporomoko, ukiwa unatazama maporomoko. Hivyo nyani wa kwanza yule aliteleza akaingia kwenye maji akawa anazungushwa. Sasa kila akijitahidi kujiokoa alikuwa anashindwa kutoka. Nyani wa pili ikabidi azame kumfata ili amuokoe. Kitendo hicho kilishangaza watu baada ya nyani wale kuonekana, nyani yule wa mwisho kumwokoa mwenzake, na wakati wa kutoka ikaonekana nyani wa kwanza ana jinsia ya kike na wa pili ana jinsia ya kiume. Ndipo neno bwawa la mapenzi lilipozuka na kuanza kutumika, ndugu wapendwa. Na tukija kwenye dimbwi la upendo, dimbwi la upendo hili ni dimbwi ambalo ni dimbwi pekee ambalo liko barani Afrika ambalo linatumiwa hasa na wenzi ama couples, yani wapenzi ama marafiki. Na hili linatumiwa na watu wawili tu. Watu huingia kwa ajili ya kutalii, na katika kuingia kwenye maji yale, maji yale ni ya baridi kiasi, kwa hiyo huwapa raha fulani. Na katika kuingia kule, lile dimbwi unapoingia, mzunguko wake hufanya kifua cha sehemu ya mbele ya mwanaume, kwa maana ya kifua chake, kugusana na sehemu ya mbele ya mwanamke, yani kifua pia cha mwanamke. Kwa hiyo hiyo huleta burudani fulani ambayo inasababishwa kabisa na mazingira ya asili, ambacho ni kitu ambacho si cha kawaida. Ndio maana likaitwa dimbwi la upendo.
Jamani ndugu zanguni, hapa ndo kwenye mapango ambayo kwenye miamba ambayo ni ya tofauti sana. Hii miamba haipatikani sehemu yoyote isipokuwa kwenye mkoa wa Mbeya na Njombe. Na hii inaitwa Mbeya Tiles. Jina nalipachika mimi leo.
Wewe
Nikataa.
wewe acha hapo unatutisha.
Unajiita mwamba, mwamba ndio huu hapa. Mwamba hapo kama vimikate mikate ukijichanganya unaweza ukala kama vibiskuti.
Sikiza. Sikiza mwanangu, sikiza, sikiza sasa.
Nini sasa?
Wewe jina umenipa wewe.
Mimi ndo nakupa jina kuanzia saa hizi utaitwa Mbeya Tiles.
Wewe unajua miamba ilikotoka hii?
Hii miamba si imetoka hapa hapa.
Eh. Imetoka hapa pa wapi?
Imetoka wapi?
Hii miamba inaitwa Mbeya Tiles.
Elekeza. Unaona hata kusahau kwanza umeshasahau kwanza.
Hai, hata umeshasahau.
Hii ni Mbeya Tiles zinasauje? Mimi si ndo nipa jina.
Sasa iko wapi?
Hii si iko Mbeya kwa sababu iko Mbeya.
Iko wapi?
Mimi ndo maana nikaona niite Mbeya Tiles.
Sio Mbeya wewe. Hii inaitwa Mbeya Tiles kwa sababu iko ndani ya Mbeya na Njombe, lakini wakazi wa Mbeya ndio wanapenda kuitumia kwa sababu wanatumia kwenye ujenzi. Wacha kutudanganya, sisi tumejifunza zaidi.
Kwa hiyo mnataka hili jina la Mbeya Tiles isionekane nimetoa mimi wakati ndio nimetoa.
Ah, hujatoa wewe bwana, ni tangu mababu na
Muongo.
Sio mwongo.
wanakuwa na toa jina hilo
Hii mimi ndo nimetoa jina.
Tumesikia kwa guide
bwana, acha
Kwanza angalia.
Tuelekeza na kuja kujifunza bwana.
Angalia. Vipo kama vimikate mikate, ukijichanganya unaweza ukala. Mimi ndo nimetoa jina Mbeya Tiles.
Wewe.
Mmewahi kuona wapi?
Sema.
Mmewahi kuona wapi?
Hatujawahi kuwaona, ndio maana tumekuja kujifunza.
Yaani kuletwa tu Mpangakipengerehifadhiziarayautaliiutaliikipengere kuona maporomoko ya Kimani na haya mawe mnajiona mnajua.
Lazima tujione.
Tunajua kaka.
Kwendeni. Alafu simameni tuondoke. Na mlivyokaa Na nyie mlivyokaa kambo kama mamiamba na nyie.
Wewe nenda tu mwanangu. Ndio hiyo miamba.
Haya ni ya kwangu mimi na nimepatia jina kuanzia leo nitaita Mbeya Tiles.
Wewe ita tu lakini kama sababu na mabaya.
Jifanye unakataa lakini taarifa nimeshawapa.
Yaani umekuwa muongo hadi shetani anakushangaa. Wewe sema mwanangu.
Na nyinyi mmekaa kama miamba, hebu tuondokeni.
Wewe nenda tangulia.
Hii miamba nimeishia kusoma tu kwenye vitabu. Leo nimekuja Mpangakipengerehifadhiziarayautaliiutaliikipengere karibu na maporomoko ya Kimani nimeiona miamba. Miamba inasoma tu kwenye vitabu, eh? Acha nikachukua ndugu zangu tuje tupige picha. Picha hapa itakuwa ni nzuri. Miamba jamani, sitamani kuiacha. Jamani miamba. Mimi sijawahi kuiona live. Oh, jamani mimi haleluya. Haya jamani, Mpangakipengerehifadhiziarayautaliiutaliikipengere, Mungu aibariki. Mungu ibariki Kipengere.
Maisha ya Chifu Mkwawa hayakuwa ya kawaida katika maporomoko ya Kimani kwenye pango la Kumbea. Maisha yake ilimbidi atafute mawe ya chuma ambayo aliyachoma na kuchimba udongo mwingi ambao aliufinyanga ili kutengeneza zana za kivita za jadi ili kumpiga Mjerumani wakati wa makabiliano. Lakini pia mawe haya yalimsaidia ufuaji chuma ule kutengeneza vyombo vya asili kwa maana ya zana kama visu, mapanga kwa ajili ya kukatia nyama, mashoka na kadhalika. Na katika pango utajionea vielelezo mbalimbali kama mawe ambayo ni mabaki sasa ya chuma. Lakini hapa chini, chini ya maporomoko, kabla ya kwenda pangoni, tumeliona tanuru. Ni tanuri kubwa ambalo lilikuwa la ufuaji vyuma. Hapa ndiko sasa Chifu Mkwawa alitengeneza silaha zake nyingi ili Mjerumani akijichanganya ale za uso, na alifanikiwa. Na maporomoko haya yana vitu ambavyo vipo. Kuna bafu la Chifu Mkwawa ndani ya maporomoko, kuna chumba chake cha siri alichokuwa anatumia kufanya mazungumzo na wazee watatu ambao walikuwa kwenye harakati za kujilinda dhidi ya Mjerumani, kujikomboa. Lakini
Mmeona? Karibuni pango la Chifu Mkwawa.
Kama unavyoona, hilo ni bomba la asili, underground water, maji yanayopenyeza chini ya mwamba laini. Huu ni mwamba mgumu, igneous rock, mwamba moto, lakini pale chini maji yanapopita kwenye bomba la asili la Chifu Mkwawa ni mwamba laini. Pata mahitaji yote karibu yote akiwa hapa hapa. Hivyo karibuni. Hii ni moja ya kivutio chetu kilichopo ndani ya hifadhi ya Mpangakipengere. Mpangakipengere tuna utalii wa aina mbili. Kwanza tuna utalii wa asili kwa maana nature tourism, lakini na utalii wa utamaduni, cultural tourism ama culture tourism. Kwa hivyo kwenye culture tourism tuna pango hili. Hili ni pango halisi, halijatengenezwa na mtu, ni pango ambalo limekaa kama mnavyoliona, ni la asili kabisa, ni uumbaji wa Mungu pekee. Kwenye pango hili, pango kwanza limegawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu ya underground water, maji yanayopenyeza chini ya mwamba ambao alikuwa anatumika kama bomba, ambalo bomba hilo Chifu Mkwawa alikuwa anatumia kupikia, kuchemshia dawa za asili na kunywa, lakini pia kubarikia umma kwa maana ya watu waliokuwa nao kwenye maficho yake na jamii nzima. Sehemu ya pili ya pango ni eneo hili hapa ambalo mnaona ni kuna jumba la wadudu. Hawa ni mchwa ambao wana takriban zaidi ya miaka 130 iliyopita. Kuna simulizi za kusisimua kuhusu kwa nini hawa mchwa, na kwenye hawa mchwa ndipo ambako kulikuwa na kitanda cha Chifu Mkwawa pamoja na kiti. Kitanda kilikuwa eneo hili, lakini kiti pia kilikuwa eneo hili hapa, kiti chake. Na kiti alikuwa anatumia kwa ajili ya kuota moto, kujikinga na mbu, wadudu na nyoka pamoja na wanyama wakali kama chui kipindi cha usiku. Lakini kitanda alikuwa anatumia kwa ajili ya kulala. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya mafiga, mnaona ni jikoni. Kule ndiko ambako Chifu Mkwawa mwenyewe alikuwa akipikiwa chakula na mhudumu ambaye alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anahusika na mapishi. Kwa pale alikuwa anachemsha na kutokosha nyama pori, lakini pia mboga za majani ya porini kama milenda na mboga zingine. Lakini pia eneo lile ni eneo ambalo lina makatazo. Miungu ya hapa pangoni ya Chifu Mkwawa inaishi kwenye mafiga yale. Kwa hiyo ndugu mtalii, huruhusiwi kugusa majivu kuondoka nayo, ni miungu ya moto, huruhusiwi kushika wala kugusa. Nakuja kwenye historia nzima, na kabla ya historia hiyo unaweza kuna mafiga kwa chini. Haya mafiga awali yalitumika kwa shughuli za matambiko baada ya kifo cha Chifu Mkwawa kujipiga risasi Kalenga. Kihistoria, pango hili lilianza kutumika 1891 hadi 1898, miaka 8 ya vita ya kati ya Chifu Mkwawa na Wajerumani, ambavyo vita hivyo vilipigana kwa kiasi kikubwa Kalenga, Iringa, lakini pango hili alilitumia kama maficho kabla ya kuwa hifadhi. Ilimlazimu Chifu Mkwawa pamoja na misafara yake kutembea umbali zaidi ya kilomita 260 kufika pango hili, na walikuwa wanatumia muda wa mwezi mmoja, nusu mwezi kipindi kingine, lakini miezi miwili, ilikuwa inategemeana na utimamu wa afya zao. Na wahusika walioishi kwenye pango hili alikuwa hasa ni chifu mwenyewe, kulikuwa kuna mlinzi mkuu, mpambe wake na wazee watatu. Mara nyingi walikuwa wanaonekana wakiwa eneo hili. Lakini umma wote kwa maana ya maaskari warriors na wahudumu wengine kama wapishi na watu wengine wahunzi na wafinyanzi, hawa walikuwa pale chini kwenye pango hili.
Ah, pale ambapo tumepita pale.
Ndio. Sasa tukija narudisha kwenye historia nyuma, baada ya wapelelezi wa Chifu Mkwawa kupeleleza maeneo ya bonde la Usangu, maeneo ya Kalenga pamoja na mkoa wa Ruvuma kwa maana kwa Chifu Songea, Wapelelezi walileta taarifa mbalimbali kupitia njia ambayo leo ni barabara, ambayo serikali iliamua kuchonga hiyo njia iwe barabara kwa ajili ya watalii wengi wapite waone alipopita babu yetu ambaye ni Chifu Mkwawa. Sasa wapelelezi wakifika juu pale juu kwenye picnic site, eneo la mapitio ya watalii, hawa maaskari wa chini walikuwa wanawaona watu. Baada ya hapo walikuwa wanakuja kutoa taarifa kupitia njia hii hapa. Kuna kinjia kiko hapo unaweza ukakiona kimesalia. Hichi kinjia hiki kinjia ni cha wapelelezi. Walikuwa wakiletwa na askari mpaka hapa. Askari alikuwa haruhusiwi kupanda juu, yeye askari aliishia hapa, lakini mpelelezi alikuwa anayashika mavumbi huku akimtazama chifu, akimwelekea kwa kushika mavumbi na kugaagaa, akitoa ukelele na kulalama akisema, e chifu wangu na uishi milele, umebarikiwa mapori, wanyama, maji na kadhalika. Hii ilikuwa ni ishara ya kulainisha moyo wa Chifu Mkwawa kusudi asiweze kuchukua hatua yoyote, kwa maana kwa wakati ule chifu alikuwa na mamlaka kama ya rais ama zaidi, anaweza akakuua ama asikuue na hakuna kesi. Kwa hivyo mpelelezi akiisha shika mavumbi na kulalama kuonyesha ishara ya kumheshimu chifu, chifu wakati huo alikuwa hapa kitandani kwake ama kwenye kiti. Mpelelezi akiishafika kwenye miguu ya chifu, upaji wa uso huu wa mpelelezi alikuwa anauweka kwenye miguu ya chifu. Baada ya hapo alianza kujitambulisha kwa jina la ubini wake, kwa maana kwa jina la ukoo wake kwanza, la kwake na la baba yake. Baada ya chifu kumfahamu, ndipo alianza kutoa taarifa za upelelezi aliyofanya, kwamba kapeleleza akitokea eneo gani, kama ni bonde la Usangu Mbarali Mbeya, ama Ruvuma, ama Kalenga Makambako Mafinga. Baada ya kutoa zile taarifa chifu ndizo alizokuwa anatumia kufanyia kazi kwenye baraza lake la ulinzi. Sasa ukijaribu kutazama hapa unaweza ukaona kuna baadhi ya vielelezo kama hivi. Hiki kielelezo hiki huu unasadikika kuwa ni mkuki. Watu wa zamani walikuwa wanatumia mikuki mizito. Huu ni udongo kama alivyotueleza mwongoza utalii Elisha kwamba walikuwa wanachimbua udongo kwanza, wakishachimbua wanafinyanga, wakishafinyanga anatazama kwamba kifaa anachotaka kina sura labda ya namba 7, kwa hivyo lazima afinyange udongo ukae kama namba 7. Baada ya hapo anachukua fimbo aliyomenya magome, anaingiza ile fimbo kidogo kidogo kutafuta kipenyo, kwa maana ya diameter ndani ya udongo. Akishapata kile kipenyo, basi yale mawe ambayo yamechomwa, haya mawe ambayo yamechomwa yamekuwa ujiuji, ule ujiuji wa chuma anaububujisha humu ndani, ukishajaa anabeba huu mfano zana wake, anaubeba. Akishabeba mfano zana huu anaupeleka chini ya mto Kimani, unapoa kwa dakika 25, 30, 35 mpaka 40. Baada ya hapo anachukua mfano zana, anatoka nao nchi kavu, anachukua fimbo, anaponda ponda udongo, unatoka, anabaki na kifaa alichokuwa anahitaji. Ndio hiyo ndio teknolojia ya zamani ya mababu zetu ilivyokuwa inafanyika. Kwa hiyo unaweza ukajionea mwenyewe, sio kitu cha unaweza ukaona, unaweza ukagusa kuangalia kweli ni jiwe, unaweza ukagusa. Umeona? Jiwe la chuma. Kingine ni haya mabaki, haya ni mabaki ya mifupa. Hawa ni ndege ambao walitumiwa hapa kama kitoweo, na ndege hao ni Southern Ground Hornbill kwa maana ya hondohondo kwa Kiswahili, kanga na kware. Aliwatumia sana kwa kuchoma na kutokosha. Kingine ni mabaki ambayo unaweza ukayaona hapa. Haya mabaki ambayo unaweza kuyaona hivi ni vyungu vya miaka mingi, 130 iliyopita. Hivi vyungu alivitumia kuchemshia dawa zake za asili Chifu Mkwawa, pamoja na kupikia vyakula, na alipendelea kula Vyakula vya aina ya mtama, uwele na ulezi, lakini pia kutokoshea nyama kama nilivyosema, lakini kuchemshia pia dawa mbalimbali. Unaweza ukajionea baadhi ya vielelezo, mojawapo ikiwa ni hiki. Hii ni friji ya asili, friji ya asili. Unaweza ukaona kuna kipenyo hapa. Hiki kipenyo alikitengeneza chifu mwenyewe kwa ajili ya kuweka kijiti ambacho mpaka leo hakijulikani ni kijiti cha mti wa aina gani, kwa sababu hiki kijiti kilizua kizaazaa ambacho wazee watatu walishindwa kufumbua ama kugundua ni mti wa aina gani. Kwa hapa kulikuwa kuna kijiti kinazuia maji ambayo yamo kwenye hii friji. Haya maji Chifu Mkwawa alikuwa anayatumia kuyanywa pindi anapokuwa yupo nje ya pango, anapokuwa juu ya maporomoko Kimani Mbeya juu kule. Akiwa huku Kimani Njombe, huku maanguko ya chini, alikuwa anayanywa ya kwenye bomba la asili. Maji ya baraka yale anayatumia. Lakini akitaka kwenda Kimani Mbeya juu kule juu ya maanguko ya juu, alikuwa anayaweka kwenye friji yake asili, inabebwa na mpambe wake, anayanywa. Na kule mara nyingi chifu alikuwa anaenda kutazama fahari alizojaliwa na Mwenyezi Mungu kama milima na kupunga upepo na vitu kama hivyo. Sasa kadiri ule mti ulivyokuwa unagusa maji ndivyo ulivyokuwa unatawanya dawa kwenye maji. Sasa hii friji akiisha kunywa maji, akitumia chifu kunywa, akipoza kiu, ile dawa inasadikika ilikuwa inampa kama unabii ama utabiri. Akikutazama hivi anajua wewe jana ulikutanana na fulani, wewe umepanga kumpa zawadi mtu fulani, wewe umekata tamaa, wewe umepanga kuiba, anajua. Na wewe umepanga kumdanganya, anajua. Kwa hiyo ile ikawa inazua kama gumzo, ikawa inafanya watu wamwogope kwamba huyu mtu ana uwezo gani wa kujua mambo ambayo mimi mwenyewe sijamwambia mtu yoyote, lakini yeye anayajua. Kwa hiyo ile ikawa inaleta kutomsaliti, kwa hiyo ikaongeza ile umoja, unity. Sawa. Kingine ni hili fuvu. Hili ni fuvu la nyani, yellow baboon. Hawa nyani wapo, tumewaona wengi sana. Hili fuvu lilitumika kwenye ibada za asili, ibada za asili kwa maana zamani Ukristo na Uislamu na aina za dini zingine hazikuwepo na zililetwa na wageni, lakini baada ya kuja hazikuenea sana kwa watu wengi. Japokuwa kwa asili Chifu Mkwawa ni Muislamu, babu yake alikuwa ni sultan, lakini baada ya hapo kizazi chake ni Waislamu mpaka leo. Lakini katika harakati za kujificha, kujinusuru dhidi ya Wajerumani, ilimbidi afanye ibada hizi za miungu wa wanyamapori kupata mawasiliano asiyoyajua, taarifa asizojua. Kwa hiyo alikuwa anafanya ibada hapa na miungu hii ya nyani ilikuwa inatoa taarifa mbalimbali ambazo ziliwasaidia wao kuishi katika mazingira tata kama haya. Na hili ni jiwe ambalo ni moja ya kielelezo, ni jiwe la kujisugulia. Hili jiwe Chifu Mkwawa alitumia mwenyewe, ni jiwe la chifu, halitumiwi na mtu yoyote. Lilitumiwa na Chifu Mkwawa pamoja na mke wake wa kwanza. Chifu Mkwawa pangoni hapa alifika mara 5 ndani ya miaka 8, na mke wake alifika mara 2 katika miaka hiyo 8. Kalenga ilikuwa ni ngome yake. Maisha yake kwa asilimia kubwa yalikuwa Kalenga, lakini maisha yake kwa asilimia ndogo kwa kiasi yalikuwepo Mpanga Kipengere kwenye hili pango, kwa maana hatari ikiwa zaidi alikuwa anakuja kujificha huku.
Na ndio maana mimi nataka niulize kabla tuweze kwenda mbali, kuna swali nataka niulize.
Ndio.
Sasa kama alikuwa anaishi huko kwa muda wote, kukimbia kutoka Kalenga kuja huku kujificha, je, alikuwa anakula nini? Manake huko tumepita sehemu kubwa, tumeona ni pori na msitu ambao hakuna mashamba.
Pori.
Sasa alikuwa analima nini? Ndio maana nilikuwa nataka nijue
Kama mtawala, ukiwa mtawala wewe unahudumiwa. Yeye alihudumiwa Chifu Mkwawa.
kipindi hicho.
Yeye hakulima, yeye analimiwa. Asali aliletewa asali, aliletewa masega, aliletewa mtama, uwele, aliletewa chochote alichohitaji. Yeye alikuwa ni mtawala, kwa hiyo aliletewa na jamii, lakini kwa siri sana, kupitia maskari kivuli ambao ni wapelelezi na maskari wake shupavu warriors. Kingine kama nimesahau, you see?
Yes.
Umeona ni nini? Eh? Hii ni zana. Ni zana ya kivita. Ndio vile nilivyokuwa nawaambia kwamba wanayeyusha chuma kupata, anayeyusha chuma kupata zana anayoitaka. Umenielewa? Kingine ni narudi, kuna simulizi za wazee watatu ambao walikuwa ni wasaidizi wa chifu juu ya maisha yake hapa. Hawa wazee, mmoja wapo alikuwa ni mganga wa tiba za asili, herbalist, na mzee mwingine alikuwa ni astronomer, ni hawa wanajimu, ni mnajimu, alikuwa anafanya unajimu wake Kimani Mbeya juu. Huyu babu wa mitishamba yeye alikuwa anapuyanga maeneo kila eneo akitafuta mizizi, majani na magome ya miti ambayo ni tiba kwa ajili ya kumtibu chifu hasa, wasaidizi wake wao wenyewe pamoja na wahudumu waliokuwa nao. Lakini mzee wa mwisho alikuwa ni muota ndoto. Yule mzee alitumika kwa kiasi. Narudi sasa kwenye simulizi. Ilipofika mwaka 1894 Kalenga ilivamiwa na Wajerumani. Baada ya kuvamiwa na Wajerumani, Wajerumani walipigwa vibaya sana, walirudishwa. Wajerumani walishindwa vita dhidi ya Mtanzania huyo Chifu Mkwawa. Baada ya kushindwa ile vita, kama mnavyokumbuka, kamanda wao wa Kijerumani aliuawa. Ile ikatia hasira kwa koloni kwa nchi ya Ujerumani, wakatuma kamanda mwingine aje. Alipokuja yule kamanda akaja na moto mwingine. Ule moto moto aliokuja nao napo ulitulizwa, wakamshindwa tena Chifu Mkwawa, kwa sababu alikuwa na mbinu nyingi kama hivi za maficho, lakini pia alikuwa aliwezeshwa na Wangoni watani wao kupewa aina ya mikuki ambayo iko sharp sana, nyepesi, lakini ina ufanisi mkubwa, unaona. Lakini pia na namna zingine za huyu mzee ambaye ni wa mitishamba alikuwa anapisha mvua kipindi cha kiangazi. Ile mvua inapopiga ya mawe na radi, akiita ile mvua huwa anaielekeza inyeshe upande wa adui. Ikipiga upande wa Wajerumani, Wajerumani wanaahirisha kuchukua zana zao za kivita kumwelekea chini. Ni jiwe la kusagia, unaona. Kwa hiyo Chifu Mkwawa alikuwa akitumia eneo hili, jiwe hili hapa, kusaga magome makavu ambao ni dawa ya miti, sawa. Lakini pia aliponda magadi kupata chumvi, anaponda ponda magadi na kusaga kupata chumvi. Lakini pia alisaga ulezi, mtama na uwele, sio. Kingine hiki hapa kilikuwa ni, hili ni jiwe ambalo hapa alikuwa anaweka chombo cha kupata huo unga umwagikie hapa. Lakini pia kwa hapa chini kama unavyoona nilipoambia kwamba hii sehemu ni ya matambiko, mizimu ya hapa hairuhusu kuchoma nyama au kutokosha ukaacha mifupa ama majivu, haitaki, inataka vitu vyake tu. Kwa hiyo ukishafanya matambiko yako unaondoka na majivu yako pamoja na hiyo mifupa na mabaki mabaki, na haitaki kelele kabisa, kama tulivyoingia mmeona. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana.
Naomba tufanye maji ya baraka.
Maji ya baraka na kuruhusu. Nenda ukayanywe, yanene, nena jambo lolote liwe baraka kwako kupitia maji ya baraka.
Kuchukua kwenye chombo nikaondoka nayo.
Unaruhusiwa, ndio, hamna shida.
Naomba nikanywe sasa. Amnimulikie.
Ya Ugenge iko kwa juu, juu ya maporomoko ya Kimani, kama nusu kilomita moja kasoro kutoka hapa kwenye pango la Kumbea la Chifu Mkwawa.
Yani kutoka hapa
Lakini pia nilikuwa nataka kusema kwamba
Ukubwa wa pango
ukubwa, yaani kwa maana ya kutoka chini ya ardhi mpaka juu pale kwenye paa hilo la mwamba ni mita 4, lakini upana wa pango ni mita 35.
Mita 35 kwa mita 4.
Ndio. Lakini urefu wa kutoka hapa kwenda kwenye kiti kilipo ni mita 9. Mita 9. Kwa maana kutoka hapa kwenda kwenye kiti cha chifu ni mita 9.
Hiyo hii Mchwa ilikuwa haipo
Mchwa walikuwa hawapo, walikuja kama wajumbe walioleta taarifa za siri,
wakati huo. Wale mchwa walioleta taarifa ndo hawa.
ndo hawa. Na ndo maana mnaona hawa mchwa sisi hatutoi hawa mchwa kwa sababu wako kwenye historia, kwa hiyo wataishi milele.
Hapo sasa ndo nimeelewa. Yaani kumbe, yani hapa hapakuwa hivi, palikuwa kama pale.
Palikuwa kama pale.
Ndio. Kwa hiyo mto umekuja baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo ulichimbika kuingia ndani kama pale palipo pale.
Navuta picha kipindi chote cha msimu, hasa masika, hata mvua ikinyesha vipi, ikijaza maji vipi, yote yanamwagikia hapa. Yaani Mungu aliumba huu mwamba, ili pango kama paa fulani ambalo aliweka kabisa maji yamwagike upande fulani ili chifu abaki salama. Ni maajabu ya uumbaji huu.
Sasa swala lingine unajua mimi nimejiuliza sana.
Wewe tazama masika yote imeanza, lakini
Yaani chifu Mkwawa kutoka Kalenga, Iringa, alafu aje agundue pango liko huku.
Mpaka hapa nyumbani.
Yaani najua kuna swali moja ambalo ni zito sana ambalo nilikuwa nahitaji pengine, yaani alijuaje?
Yaani alijuaje?
naomba nikujibu. Hili pango lilijulikana kutokana na wapelelezi. Wapelelezi kwa Kiswahili cha leo tunaweza tukasema utafiti. Mtu anayepeleleza anatafiti tafiti. Na haya mapango kama haya ama hili hapa najulikana na wawindaji ama wapelelezi. Lakini pia njia nyingine ya kujua kupitia wananchi wa kawaida ambao ni watu wa chini ya chifu, ambao hutoa taarifa kwamba tumeona sehemu fulani. Chifu akipendezwa nayo huwa chini yake, asipopendezwa nayo kuitumia inabaki kuwa mali ya matumizi ya kawaida ya wananchi. Lakini pia kwa maana ya njia nyingine hutumia mizimu. Mizimu hutoa siri ambazo watu hawafahamu, ama waganga, kwamba unatakiwa kwenda mlima fulani, huko kwa chini kuna shimo ama kuna jiwe limekaa hivi, huko utalala, utapika, utafanya hivi, utakuwa salama. Ndivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo kumbe hapo sasa ndo nakuja kupata jibu kwamba kumbe mila na desturi zetu sio za kuziacha, kwa sababu kama mababu zetu waliweza kuishi na wakawa wanaoteshwa vitu mbalimbali na wakawa wanapata vikawa ni vya ukweli.
Kabisa.
Mtu ametoka Iringa, Kalenga amekuja mpaka huku amekaa ameishi, lakini pia pengine inawezekana kwa njia za kuoteshwa tu na mizimu. Sisi leo ni nani tuje tukatae mizimu yetu au tukatae mila na desturi zetu kama Watanzania? Kwa hiyo mimi na imani kwamba ndugu zangu, uzalendo pia ni kuzifuata mila zetu na desturi.
Lakini pia kwa kuongeza ni kwamba ukisikiliza masimulizi ya Chifu Mkwawa pango la Kumbea Mpanga Kipengere, unasikia habari ya mizimu, miungu, na unasikia habari ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Sawa? Kuna kipindi mizimu haikuongea.
Mungu alileta ishara mwenyewe.
Haikuongea, ilikaa kimya, wakarudi tena ikakaa kimya. Wakaenda kwa waganga, waganga wakasema, enyi wazee, sikia hii habari sio ya wachawi, washirikina, wapiga ramli wala nani. Hii sauti, huu ujumbe ni wa Mungu mkuu aliyeumba wachawi, waganga, maji, binadamu, kila kitu. Kasisitiza hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo Mungu pia anaweza akatumia hata mganga kumshurutisha jambo lake lifanikiwe.
Oh.
Kwa hiyo hata huu uumbaji unaouona hajafanya mchawi wala mganga wala mizimu, ni Mungu, ni uumbaji wa Mungu ambao umesaidia chifu kufanya maisha yake.
Wala sio mizimu. Kwa hapa ni Mungu mwenyewe. Oh, tunashukuru sana.
Sasa tukanywe maji.
Ngozi. Tukanywe maji ya baraka.
Sawa.
Asante.
Karibuni.
Sasa tupo kwenye eneo ambalo mtu ukiwa ushaona yote, sasa unataka kupumzika. Je, nikiwa hifadhini nitalala wapi? Nitakula wapi? Kuna eneo la malazi. Haya ni malazi ambayo yapo hifadhini Eneo hili lina mabanda 12, ni mabanda mazuri, yamezingatia rangi za kiuhifadhi, kwa maana mnyama hawezi akajigonga, na yana mvuto. Na licha ya hivyo, eneo hili lina mandhari, nyuma yake kuna mlima Chafukwe, mlima ambao ni alama ya kishujaa, lakini ni kivutio kikubwa ndani ya hifadhi. Kama nilivyoambia, ukiingia kwenye hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere kuna maeneo ya malazi kama unavyojionea, unatazama, haya ni mabanda mazuri sana. Tumezingatia rangi za uhifadhi, zinaendana na mazingira, kijani, lakini kwa nje rafiki kwa wanyama. Mabanda haya yana vitanda vizuri ambavyo vinamwezesha mtu mwenye familia, lakini pia na wale wenzi ama mtu yeyote, hata ukiwa mmoja kulala ukitembelea hifadhi yetu.
Ndio.
Na haya mabanda hayako mbali, ukishapita tu kwenye lango la utalii la Chafukwe la Mpanga Kipengere, mabanda yako karibu na lango. Ni eneo lenye mandhari, unaweza ukajionea milima ilivyozunguka, lakini uoto wa asili mnaona miti jamii ya miombo, amarula huo hapo, lakini unaweza ukaona pia maua upande wa kushoto. Kwa hiyo ukiwepo hapa bandani unaweza ukawa unaendelea pia kutalii, lakini pia
Lakini samahani kidogo, maana naona mabanda yenyewe ni mazuri na yako standard sana. Sasa sijajua gharama zake, inawezekana yakawa na bei ya juu sana kulipia pango la malazi.
Hapana, bei zetu sisi ni nafuu. Kwa Mtanzania ni shilingi 30,000 tu, lakini kwa mgeni wa nje, kwa maana ya watalii toka nje wa Afrika Mashariki, lakini na bara la Afrika, nchi mbalimbali ukiacha Tanzania na huko ulimwenguni, ni dola 30 tu.
Ndio, lakini nikajua gharama sana.
Hapana, lakini pia ukiingia unaweza ukajionea kwa huku ndani. Karibuni, unaweza ukaona kuna kila kitu, kuna full package. Unaweza ukaona kuna kitanda kama hivi, godoro, kitanda kizuri, tuna gesi, tuna eneo la jiko, unaweza ukafungua huku. Huku ni jikoni.
Ni kuzuri sana.
Hii ni sehemu ya jiko. Kwa unaweza ukafanya mambo yako, mapishi yako ukiwa na mpenzi wako ama ukiwa mwenyewe huku.
Ndio,
Yeah. Tume provide pia gesi. Tuna gesi na gesi itakuwepo hapa, utakuwa unafanya mapishi yako wewe na mwenzi wako ama ukiwa mwenyewe, mambo yanakuwa safi.
ndio, I see.
Lakini kwa hapa eneo la kulala unaweza ukaona bonge la kitanda, kitanda kizuri, eh?
Ndio.
Tena tumekutengenezea kwa mti wa mpingo, sawa. Lakini pia kuna viti kama hivi luxury. Unaona kinavyonesanesa, eh?
Yeah.
Sasa hiki ni cha hapo barazani ukiwa unapunga upepo, lakini kuna makabati, kabati kama hili ambalo unaweza ukahifadhi chochote kitu cha kwako, inaweza ikawa nguo yako ama chochote, vitabu, documents zozote ukiwa hapa.
Ah, sasa kwa ajili ya kupumzika. Nguo. Sasa.
Lakini ukiacha hiyo, kuna DSTV, kuna screen ambayo tumeconnect, tumeunganisha na mfumo wa DSTV ambao unaweza ukapata vifurushi mbalimbali kuendelea kutazama.
Ndio. Ah, sasa.
Lakini tupo care kabisa kwa mazingira. Hii ni dustbin ambayo inatumika kuhifadhia uchafu, taka nyepesi kavu. Lakini tuna friji, tuna air condition. Kutokana na hali ya huku ni joto kidogo, lakini tuna air conditions ambazo zinasaidia pia kuimprove hali ya hewa. Na unaweza ukajionea pia namna gani ambavyo tunaboresha. Pia kuna viti vizuri kama hivi, ni vya asili lakini sponge like, ambacho ukiketi ukikaa unaweza ukafanya shughuli yako yoyote, kama una kompyuta una nini, laptop, ukawepo ukawa unaendelea na shughuli zako. Lakini pia ukiangalia upande wa huku ndani ni bafuni. Upande huu unaweza ukaoga, ukanawa, ukafanya shughuli zingine pia.
Swali kidogo.
Ndio.
Naona hapa katika haya mazingira sijaona fence kusema labda unaweza ukaingiliwa na wanyama, usalama kifupi.
Usalama upo. Kwanza tuna maaskari ambao wanaendeleza ulinzi hapa, si ndio? Lakini ukiacha hiyo pia fensi itakuja kuwekwa, lakini hatuna wanyama wakali. Fensi si lazima, kwa sababu wanyama wakali wote hatuna. Hatuna simba, hatuna chui, hatuna mbwa mwitu maeneo haya.
Yeah.
Kwa hiyo eneo ni rafiki kabisa.
Sawa sawa.
Na ni zuri kwa maana unavyoliona unaweza ukapita kwa uhuru kwenda kusoma miti, maua, kupata vivuli.
Ya, hakika ni pazuri kweli kweli.
Ndio maana liko katika uhalisia.
Nilikuwa nataka niulize swali kuhusu umeme. Mnatumia umeme gani huku kwenye nyumba za huku?
Umeme,
Yaani kwa ajili ya kuendesha hizi shughuli za hapa ndani kwenye vyumba.
Umeme wa REA au TANESCO.
Hapo kuna nguzo zitakazokuja hadi huko.
No, unaweza nguzo zitakuja zitaishia sehemu fulani, lakini nyaya zitapita chini kwa chini kuja.
Ah,
Ndio mpaka hapa.
sawa sawa.
Lakini pia na maji tunayotumia ni maji ambayo tunahifadhi wenyewe. Kwa hiyo maji ni salama, ni safi kifupi, ndio.
Tunashukuru.
Karibuni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Mimi nilikuwa na swali kidogo.
Ndio.
Nilikuwa natamani kuuliza kwamba vipi kuhusu chakula,
Ndio.
wale watalii wanaokuja humu ndani labda wamekuja na wameishiwa chakula wakati mwingine.
Ndio.
Alafu pia nilikuwa na swali la pili hapo hapo kwamba inakuwaje kuhusu uwekezaji wa vijiji, yaani wa Watanzania ambao labda wanazunguka ili eneo ambao wapo karibu, uwekezaji inakuwaje kuhusu uwekezaji hapa ndani wa mahitaji muhimu.
Ndio. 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 Sawa sawa. Nikianza na swali hilo la kwanza, watu wanaokuja hapa je, wanapata chakula? Kama alivyoelezea guide mwenzangu hapo mwanzo, ameongelea kuwa hivi vyumba vyetu kuna sehemu ya choo, sehemu ya kulala na sehemu ya kujipikia. Kwa saizi mtalii akija hapa kutembea hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere, atakuja na chakula chake mwenyewe, sufuria, vikombe vyote anavikuta hapa hifadhini. Ila kwa mbeleni kuanzia mwezi wa 5 tutakabidhiwa lounge ambayo yule hatakuwa na uwezo wa kupika atapata chakula chake sehemu ya lounge ambayo itajengwa eneo lile pale lile.
Sawa sawa.
Na kuja kwenye upande wa fursa za uwekezaji, tunamkaribisha mgeni wa nje, wa ndani, Mtanzania mwenyewe kuja kufanya uwekezaji ndani ya hifadhi yetu.
Okay.
Ndio ambayo hapo lounge itakuwa inafanya, ataongoza shughuli hiyo hapo, atakuwa ni mtu yoyote. Aichague Mtanzania au mtu gani.
Oh.
Mradi anaweza kuiendo hapo nini lounge.
Okay.
Labda ningependa tu kujua kidogo kwamba ungetu dokeza kidogo hizo fursa, maanake inawezekana pengine nao nasi tunaweza tukaja tukawekeza pia.
Ndio. Fursa za uwekezaji katika hifadhi yetu ambazo zipo mpaka sasa, kwa kuwa kuna sehemu mbalimbali za malazi ambazo zipo ndani ya hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere, kuanzia public campsite, kambi za umma zile ambazo mpaka sasa zipo mbili.
Ndio. Ndio.
Pia sehemu nyingine ya malazi ni kama unavyoona hizi banda zetu hizi hapo, ambaye kama ukiwa kama wewe mpishi unaweza ukaandika barua ukaja kuomba pale kuja kuwapikia watalii wanaokuja ndani ya hifadhi yetu. Hizo ukihitaji bandas au ukihitaji sehemu ya kambi ya umma, campsite kimaanisha.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nashukuru sana.
Nimependa, acha yani sio siri nikwambie.
Au tubaki huku huku.
Mimi kama wakiniruhusu mimi nabaki.
Oya, vipi?
Afresh.
Ehe, mmeenjoy?
Ah, mwanangu wewe acha.
Sio nyinyi mna
Yaani
Nimesikia eti tubaki huku huku.
enjoy. Eh, basi tunabaki.
mimi kwanza mimi naona hata ukiwa na kipato kidogo, ila kama hapo mimi
Kwani Madam Manta upendi? Yaani wewe fikiria
Napenda.
kwetu Mbeya sio mbali. Naweza nikaja nikazunguka zunguka, nikatalii, nikarudi.
yani jinsi gani wewe
Mimi nataka kuhamia huku huku mazima, au unasemaje?
Au si unaona basi kafungashe.
unajipikia na kujipikia ni jinsi gani ambapo
Hiyo.
Sasa wewe Fred unaweza kupika mwanangu.
Hapo patamu.
Twende.
Patamu sana yani.
Manta, twende zetu basi.
hii nimeipenda hiyo.
Kwanza angalia kwanza zile ile kule kulivyokuwa.
Mimi
Yaani ukitoka kama una mawazo huku, mawazo yote unaacha huku huko.
Mimi na uhakika kwenye happy birthday yangu nitakuja huku. I wish, yani natamani. Nitakuja nitafanya. Na wewe mwenyewe nitakualika nakwambia.
Mimi natangulia.
Tena wewe
Tukija kwa nje, nje ya mabanda kuna lounge. Huu ni ukumbi wa chakula, wa kupata chochote. Ukumbi huu huchukua watu ambao wakiwa hawana mahitaji ya kujipikia katika mabanda yao ndani, unaweza ukapata kuja kupata chakula. Unaweka oda, unapikiwa. Muda huu ni uelekeo wa kuelekea kwenye maporomoko ya Nyaugenge. Kabla ya kufika maporomoko ya Nyaugenge kuna eneo la kuteleza. Eneo hili hujulikana kama Telezani, na kwa wengine husema Mserereko. Eneo hili la Telezani ni eneo ambalo liko mtoni, katikati ya mto, lakini kutokana tu na namna ya maji yanapopungua kipindi cha kiangazi, maji huteleza, pamekaa kama pameinama fulani, ambako kwa mbele kuna dimbwi kubwa ambalo limekaa kama bakuli kubwa sana, ambalo chini ya bakuli hilo hakuna mchanga wala gogo wala mawe, na maji yanapotiririka kwenda kwenye dimbwi hilo kubwa hufanya maji yale kuzunguka wakati wote kabla ya kutoka na kufuata mto kutiririka kuelekea kwenye maporomoko ya Kimani. Baada ya kuona, tukaona tuelekee maporomoko ya Nyaugenge, na maporomoko ya Nyaugenge ni tofauti kidogo na maporomoko ya Kimani, kwa sababu maporomoko ya Nyaugenge ni maporomoko ambayo kwanza kwa jina lake Nyaugenge maana yake ni gema. Kwa Kiswahili ni eneo ambalo la mto lenye mteremko mkali. Yaani unakuta kama korongo, afu ukitazama unaona maji yako chini. Sasa Kiswahili huitwa gema. Na maporomoko haya waliita maporomoko gema kutokana na mshuko huo. Lakini pia eneo la Nyaugenge lina eneo ambalo ni kwa ajili ya upigaji makasia, canoeing. Eneo hili ni kwa ajili ya watu ambao wanapenda kuendesha vifaa ambavyo vinaweza vikawa ni vifaa vya umeme ama ni maboti ya asili kwa ajili ya kupiga makasia, kuendelea kutazama mandhari za mito, kutazama kobe maji na viumbe vingine.
Licha ya kuwa na maeneo mbalimbali ya vivutio kwenye hifadhi ya Mpangakipengerehifadhiziarayautaliiutaliikipengere, pia tuna eneo la upigaji makasia, canoeing. Eneo hili lina urefu wa mita 450. Lina maji yaliyotulia, lakini chini ni salama, hakuna majabali wala miamba, lakini magogo hayapo. Kama unavyoyaona maji yametulia, yanatoa fursa ya kuweka vifaa kama baskeli maji, lakini pia na mitumbwi Ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya shughuli za kupiga makasia. Kwa hivyo tunakaribisha watalii wa ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kufanya shughuli hizo. Karibuni sana.
Baada ya kuona, tukaona tuelekee maporomoko ya Nyaugenge, na maporomoko ya Nyaugenge ni tofauti kidogo na maporomoko ya Kimani, kwa sababu maporomoko ya Nyaugenge ni maporomoko ambayo kwanza kwa jina lake Nyaugenge maana yake ni gema. Kwa Kiswahili ni eneo ambalo la mto lenye mteremko mkali, yaani unakuta kama korongo, afu ukitazama unaona maji yako chini. Sasa Kiswahili huitwa gema, na maporomoko haya waliita maporomoko gema kutokana na mshuko huo. Lakini pia juu ya maporomoko sifa yake ambayo ni tofauti na maporomoko ya Kimani. Maporomoko ya Kimani ni ngazi, lakini haya ni ya mashimo shimo mengi ambayo yametengenezwa na maji mamilioni ya miaka iliyopita hadi leo. Kadiri maji yanavyochuruzika ndivyo ambavyo miamba hulika hulika na kulika, ikazalisha mashimo na pia milipuko ambayo inatokana na milipuko ya kiasili, mfano volkeno. Baada ya kulipuka na kuacha mashimo, maji yanapopita ndo matokeo yake yanakuwa kama haya mnavyoona ama tunavyoona hapa leo tunavyojionea.
Tanzania, nchi yangu.
Wafanya kazi wote tukiwa kazini, tuwache malumbano tukiwa kazini. Wafanya biashara na wakulima, tuchape.
Baada ya kuona yote hayo na ikizingatia hifadhi ya Mpangakipengerehifadhiziarayautaliiutaliikipengere na zaidi ya maporomoko 15, tuliamua kupanga safari yetu kuja upande wa Makete zaidi, ambako huku ni maua sasa.
Haya, tutokomeze maradhi, umasikini na ujinga.
Tanzania ni amani, Tanzania, Tanzania ni umezaliwa Tanzania,
Upendo, mshikamano na furaha.
Hiyo mizuri shilingi ngapi?
7,000.
7,000. Hiyo ni mizuri.
7,000, afu kuna baridi ujue. Anavaa mtu mzima kweli? Eh, au watoto?
Anavaa mtu mzima. Ah, ila uko vizuri.
Nikuulize kitu kimoja. Labda nyinyi watalii wanapokuja huku Kuja kutalii katika maeneo haya ya hifadhi ya Ibaga. Si ni Ibaga huko eh? Ambayo ina maua na nini na vitu vingine, si ndio? Labda nyinyi mnanufaika vipi?
Hivyo wakija watalii tunanufaika, biashara zinakuwa nini na afadhali, tunajiingizia kipato, tunapata fedha.
Eh, ndio.
Kama nini, serikali inatusaidia, tunajengewa barabara,
Kuboresha miundombinu ya barabara. Okay.
zahanati, shule, kama hivyo.
Ndio. Ndio. Lakini huku pia kuna shule za sekondari na za msingi.
Ndio.
Okay. Maji yanapatikana.
Ndio yanapatikana.
Kwa hiyo huduma ya maji ipo, shule zipo na kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Okay. Hakuna changamoto? Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana dada.
Asante.
Haya, kweli.
Haya, tunashukuru dada.
Haya, asante.
Asante, umetukarimu vizuri, umetuhudumia vizuri sana.
Haya.
Tunashukuru.
Haya, asante.
Haya, siku nyingine.
Karibuni.
Asante sana.
Tano. Kuna hali ya hewa nzuri lakini.
500. Kwani nyi wageni?
Si wageni, tumekuja kutalii hapo Mpanga Kipengere.
Asante. Tunashukuru mama, mkipita nyi wageni tunapata kufanya biashara kweli.
Kweli? Asante.
Asante.
Haya, asante.
Dada, habari? Za vipi?
Uko mzima sister?
Za kazi?
Inapendeza. Aisee, mazingira mazuri huko.
Aisee, dadangu tumefurahi kuja. Kwanza tunaomba machungwa mawili. Unauzaje?
Mawili 500.
Na shilingi 500. Basi tupatie mawili pale.
Ah, wewe tu. Ah, ila sawa tuchagulie.
Yes, ndo anajua iliyo hivyo.
Naona mazingira ni mazuri. Nimekuja kuwatembelea. Kwa hivi kama mji ama kijiji cha karibu na sisi tunakoenda kuangalia, mnafaidika nini yani?
Wenzetu wanakuja kututembelea. Kama hivi biashara ni nzuri.
Zinaenda.
Tunashukuru.
Ah, inafurahisha kwa kweli. Tunataka tuone maua ni ya mfumo gani?
Wewe vipi, niweke mfuko gani?
Wenzetu huku mnayaona kila siku, sivyo?
Dada.
Weka weka. Wewe weka.
Sehemu gani?
Weka hata pembeni.
Pembeni.
Ah, vizuri, inapendeza sister.
Asante. Karibuni.
Haya, asante. Haya, asante, tunashukuru.
Asante. Haya.
Mbona mbwatikitini? Asante.
Hapo hujanilisha. Una roho mbaya.
Kwa sana.
Ulisi wa mababu na mababu.
Tamu sana.
Unawajua na babu na mababu wewe.
Sasa je, akina Mkwavinyika eti sio babu yetu.
Babu yetu.
Tupate juu. Anatukuta juu.
Mto Kimani. Kwa hiyo hifadhi ya Mpanga Kipengere ina kanda nyanda tatu. Ukanda wa juu ni ukanda wa maua ya asili Ibaga hapa tulipo, unaofahamika kama Edeni ya maua, the Eden of Flowers. Ukanda wa pili ni ukanda wa Ikovo ambako kunapatikana maporomoko kama ya Ikovo, maporomoko ya pia ya Makuluila. Ule ni ukanda wa katikati. Wenyewe una miti pamoja na ukanda wa nyasi, tofauti na huu wa juu ambao ni ukanda wa nyasi tu. Kule kuna miti kiasi na nyasi kiasi, na maua ya kule Ikovo ni ya maua mbalimbali, kwa hiyo yanakuwa yameachana, lakini maua ya Ibaga yanakuwa mengi, yameshikamana. Na ukanda wa mwisho ni ule ukanda wa chini kabisa ambao ni wa maporomoko ya Kimani, ambako utaona maporomoko ya Kimani, maporomoko ya Nyaugenge utayaona, maporomoko ya Merere utayaona, na maporomoko mengine mengi, mabwawa ya asili kama bwawa la mapenzi na dimbwi la upendo, si ndio? Lakini pango la Chifu Mkwawa ambalo linaitwa Kumbea, historia hiyo yake utaipata pale, lakini utajivunia kuona vyumba vya siri. Tunasema ni ukanda wenye vyanzo vya maji vingi sana Ibaga, Edeni ya maua.
Yaani vijito vidogo vidogo.
Vijito vidogo vidogo vipo vingi, havina idadi. Na kama unavyoona ukitembea tu hii ardhi unaisikia inavyolia.
Inalia ndi ndi ndi, yeah.
Unaona? Kwata fulani.
Ndio.
Unasikia inavyolia, imejaa maji. Vinamwaga wapi? Ziwa Nyasa.
Ndio. Labda ni nani niulize tena kwa sababu hapa nili katika historia na kujifunza sehemu tofauti tofauti kwenye vitabu niliambiwa kwamba niliona kwamba kuna hapa chini wanazungumzia kwamba kuna, tukiachana hii ardhi tunayoikanyaga, lakini chini pana miamba, labda kuna ukweli wowote?
Ndio. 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 Chini hapa.
Ndio, katika ardhi hii tunayotembea sasa hivi.
Ndio. Katika ardhi tunayoitembelea chini kuna miamba, ila ni miamba laini ambayo inaruhusu maji kupenya kutoka juu. Popote unapoona kuna chanzo cha maji, haimaanishi chini hakuna mwamba.
Ndio.
Chini kuna miamba, ila mara nyingi inakuwa ni miamba laini, soft rock.
Okay. Laini.
Sasa ile miamba laini inaruhusu maji kupenya na kuja juu.
Hapo sawa.
Ndio. Haya, mfano hili ua. Unaona hili ua? Unaliona? Hili ua unaweza ukaliona ua la kawaida, lakini rangi yake ni rangi ya dimu sana. Na hii rangi inatumiwa na malkia na wafalme, pia masuria kwenye mavazi yao. Lakini pia ukicheki hili ua lilivyo, hiki ni kipini.
Ni kweli kabisa.
Eleni.
Kweli kabisa.
Vipini vya kike, hereni za kike, lakini pia vibanio vile vya nywele.
Sasa hiki hapa.
Watu huja kupiga picha. Ukipiga picha unatumia kwenda kutengeneza.
Tengeneza shape ya hicho kitu.
Hii ndo faida ya utalii, watu kuja kutalii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huna haja ya kuumiza kichwa. Jinsi tu kilivyo ni kipini, ni hereni, kwa hiyo unatengeneza na rangi iliyopo safi, ama nakshi kwenye mavazi.
Mavazi mbalimbali.
Mkaka unaweza kuwa una shati lako zuri la kitanashati, lakini lina ua kama hili hapa. Umeona? Hii ndo faida yake pia.
Sawa sawa.
Lakini pia uoto kama huu mwingine, nadhani sasa tukirudi nitaonyeshea kuna aina ya maua ambao ni manukato. Kuna manukato wanatumia kutengeneza perfume, sabuni na vitu kama hivyo, lakini kuchanganyia mafuta ya kike ya kiume, kunakuwa kuna harufu fulani za kuvutia. Kwa haya maua Ni maua tofauti tofauti, yana kazi tofauti tofauti. Ukiacha kuwa pia ni chakula cha wanyama, lakini kwa binadamu pia yana faida. Ndio.
Kweli kutembea kuona mengi.
Kuona mengi. Haujawahi kuona
Au wewe salonisti.
Kweli? Tuna seti hivyo kabisa. Yaani tunatumia video fulani kuzifanya nywele ziwe hivi.
Sawa.
Rollers.
Lakini sawa, ni mitindo ya nywele, yani watu wanakuja, ubunifu unatokana na mambo ya asili.
Kabisa.
Ubunifu unatokana na vitu ambavyo tayari vilishaumbwa.
Yaani Mungu alishaleta kila kitu. Mungu alishatupa yani.
Watu wanafanya kukopi tu na yeah.
Kweli.
Kuta mtu kaeka kawigi kake pale, kumbe kaeka wigi, kumbe ni ua la Ibaga.
Kuna mtu amekuja ameona.
Kweli.
Aise.
Au ukiangalia kweli yani kama kawigi fulani.
Wigi.
Kama kawigi kabisa.
Kama manka amevaa hivi.
Kwa sababu kwa huku mbele kama ndio kausu.
Huko yani kama
Kuna moja ni hii hapa. Maua ya kubashiri. Kuna hii hapa na nyeupe. Usikate, usikate.
Kati.
Ili ua maua kama haya watalii wengi hutumia kubashiri. Mfano, naweza nikaanza hapa. Ananipenda, anipendi, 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 ananipenda. Unaona mimi napendwa. Mimi napendwa mwenzenu.
Sasa
Jamani.
Soja kuna kapati amekaluka kaunipenda.
Sasa bwana hamna.
Unanipenda. Hamna.
Hamna kweli bwana.
Nakwambia.
Hamna
Jamani, mumwache Soja watu wapendwe nyie. Ah, nataka mpendwe nyinyi tu.
Sio mchezo aisee.
Alafu hapa kuna ukanda huu, samani. Ukanda huu wa Ibaga ukiacha tu mimea kuna aina maua aina tofauti tofauti. Kama red hot pokers ni maua ya sasa hivi yamekauka, ni kama haya. Moja wapo unaweza ukaona rangi kama hii hapa. Umeona? Unaona hii rangi yake? Ehe. Kwa mengine anaweza kuwa na uwekundu kama huu, mengine anaweza akawa na pinki, mengine rangi nyingine. Sasa hivi yamekauka kidogo kutokana na sio mwezi wake wa kuwa na uchanuaji ule ambao unakuwa uko kwenye wingi wake.
Kutokana na hali ya mvua sasa hivi naenda kukata kata.
Unaona kiumbe? Huu ni kipepeo. Si ndio? Tujifunze vitu. Kipepeo yuko kwenye stage 4. Kipepeo. Si ndio?
Ndio.
Pia Ni kiwavi ndio.
Si kiwavi huyo.
Lakini kiwavi ni stage ya kipepeo. Ni hatua ya kipepeo. Si ndio?
Ndio.
Stage ya mwisho ni mdudu kamili. Lakini kuna yai, kuna buu, kuna, si ndio? Kuna yai, kuna buu, kuna lava, kuna mdudu kamili. Stage 4. Yai, buu, lava, mdudu kamili.
Hapa nimejifunza, kwa hiyo haya ni mazalia ya vipepeo.
Ili eneo ukiacha kwamba ni eneo lenye maua spishi nyingi sana. Si ndio? Jamii nyingi za maua tofauti tofauti. Lakini pia ni eneo ambalo lina vipepeo wengi, spishi ama jamii ya vipepeo zaidi ya 199. Sio mchezo.
Labda niulize, mimi sijaelewa. Yaani mmesema sekta 4. Yaani Hatua 4.
Sio sekta. Hatua 4.
Hatua 4. Kama hatua 4 hii ni hatua ya ngapi?
Hii ya tatu umeandika.
Sikusikia. Kama niulize.
Kuna yai,
Bu, afu kuna afu kuna mdudu kamili.
kuna buu, kuna lava, Kuna mdudu kamili.
Sawa.
Ambaye huyu ni lava sasa.
Okay.
Kwa hiyo kama ni kipepeo hapo bado kuota tu mabawa. Si ndio?
Na kukondeana awe kipepeo.
Angalia.
Na mimi leo na beti. Alafu na hii siku nitapata madamshi.
Yote ni maua. Kwa sasa hivi tunaona kwa uchache kutokana sio mwezi wake ambao yanakuwa mengi. Mwezi maua yanapokuwa mengi ni mwezi wa pili, yanakuwa kwenye wingi wake. Kwa hiyo ukicheki huu uwanda ulivyokuwa vilima vilima, unakuwa ni kama carpet fulani ambayo ina nakshi ya rangi mbalimbali. Kwa panakuwa panavutia. Sawa?
Chana kidogo. Ulisema nani hii hifadhi ya maua.
Ndio.
Hii Edeni ya maua ina ukubwa wa hekta ngapi? Ni ekari, hekta?
Hii Edeni ya maua Ibaga, Edeni ya maua ina urefu wa kilomita 30 sawasawa na viwanja vya mpira vya Benjamin Mkapa 300.
Viwanja 300.
Viwanja 300 vya Benjamin Mkapa kama cha Dar kile.
Ndio.
300. Yaani cha kwanza unakiunga Benjamin Mkapa, cha kwanza, cha pili mpaka 300. Ndo urefu wa ili eneo la maua. Upana, yani upana. Sijui nisemeje. Ibaga, Edeni ya maua ni eneo kubwa la asili la maua kubwa Tanzania na Afrika.
Ndio.
Ili eneo ni kubwa zaidi ya Kitulo.
Okay.
Ibaga ni kubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi tujulishe watu huko tunakokwenda.
Sawa sawa.
Kwamba si Kitulo tu. Kuna eneo linaitwa Ibaga, liko Mpanga Kipengere. Ni eneo la asili la maua ya asili, ni bustani za asili za maua ya asili. Ni kubwa Tanzania na Afrika. Lina urefu wa kilomita 30. Sawa sawa na viwanja 300 vya mpira. Kama mfano uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wajue.
Na hakika tumejionea wenyewe.
Lakini pia ikiwa ndani ya hifadhi
ya Mpanga
Kipengere.
Alafu kitu kingine nilichojifunza, yaani nikiangalia hivi nagundua kama hizi ndio zile picha za kwenye cover za vitabu.
Ya kweli. Umeona kule?
Kwa hiyo hata tunapokuwa
kama theluji.
Mfano wewe Mkatoliki, Mfano huyu labda
Kuna upe fulani hivi.
Ni mawe yamekaa kama maua vile.
Alafu kule kama kuna vitu fulani si kama vinang'aa kama si miamba si miamba si.
Ni mawe yale, wakati tumepita pale sisi tumeona mawe kidogo.
Kwa upande wa pembeni.
Ila yana rangi fulani kama theluji hivi.
Ya kuvutia. Naona.
Ila ukanda umekaa vizuri.
Na ile sio kama miamba tulijifunza juzi au sio yenyewe ile miamba tabaka au sio yenyewe?
Ile pale.
Kwa sababu hapa kwa mbona wanacheza. Tena mwezi wa pili sketi zile zikiumba namna hii. We bro, hatari.
Enjoy kweli kweli.
Unatamani usiondoke.
Yaani huko unasikia huko unaweza kaenda unaweza kukaa hata wiki moja tu karudi maana kunavutia ile mbaya.
Unaliona hili? Hili ni ua. Ua si lazima litoe
maua.
Yani ua si lazima litoe Si lazima liwe limechanua.
maua.
Hili ni ua kwa muonekano wake. Unaona lina rangi ya theluji, weupe weupe fulani, ukijani umefifia, si ndio? Sasa hili ua ni ua la manukato, linatumika kutengenezea perfume na vitu kama hivyo. Unaweza ukafanya hivi, ukanusa.
Kweli.
Fikicha utasikia harufu fulani. Unaona?
Mfano ule mtyphoid.
Eti
Kama hivi.
Kwa ni kuna maua pia manukato.
Hivi ukivuta harufu ya ile unajisikiaje?
Kongowe tunakula
Si unaona kama umebarikiwa hivi.
Sasa unaona kama hili na hili lina rangi yake ya kipekee la tofauti. Kwa kila unyasi hapa ni ua
kabisa.
Kila mmea unaoona ni ua. Naomba niwaulize swali. Naomba niwaulize swali. Swali zuri tu. Tunaona maua, tumeona ukanda wa maua wa Ibaga, Edeni ya maua. Tumeona maua mbalimbali. Nataka kuuliza swali. Faida ya maua, mimea ambayo ni maua, si ndio? Faida yake ni ipi? Zipo faida nyingi. Moja.
Moja niliyojifunza mimi ni kwa ajili ya ubunifu wa vitu mbalimbali. Pindi unapoona ua lolote limeumbwa vizuri, ukalipenda, unaweza kulipiga picha na ukaenda kulifanyia ubunifu wa kitu ambacho wewe unaweza ukakitumia kwa ajili ya mapambo ya nguo zetu, nywele zetu na vitu vingine.
ndio, Makofi kwake. Kingine, faida ya maua.
Yaani kwanza maua yana rangi nyingi. Hizi rangi Wa ua hili hapa unavyoliona, unaenda unatengeneza kakitu kwa mfumo huo, ukatafutia rangi ukapaka hapo, kinakaa safi kama lile pale la njano.
Kama lile pale njano.
Ndio faida niliyojifunza mimi baina, yani tuseme ni kitu ambacho nimejifunza mimi kwa sasa, lakini vipo vingi nimejifunza.
Sawa. Dada,
Mimi nimejifunza faida ya maua. Kwanza inamuondoa mtu wasiwasi na pressure kwanza.
nipe tatu.
Ukiwa sehemu yenye maua kama hivi, kama ulikuwa una mawazo, huna amani, ukiona maua kwanza unapata amani.
Sawa.
Unapata amani, unakuwa mtu mwenye furaha kama nilivyofurahi. Au nyinyi hamjafurahi jamani?
Nimefurahi binafsi
Furahi sana.
Tumeshangweka, si ndio?
sana.
Ndio.
Okay. Kingine?
Lakini pia maua, kuna baadhi ya maua ni tiba, yanaweza kukusaidia kutibu maradhi mbalimbali.
Ndio.
Lakini pia kama alivyotangulia mjumbe aliyopita, maua yanakupa furaha na faraja. Kama ulikuwa na msongo wa mawazo, yanakufungulia dunia mpya, unaona uko katika ulimwengu mwingine kabisa.
Yanakufungulia dunia. Sawa.
Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu zangu wa Tanzania na wadau wote wowote duniani waje katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere, ambapo hapa tulipo ni eneo la Ibaga, ili waje kujionea maajabu haya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kabisa wa Tanzania.
Ndio.
Wametupa neema ambayo haijawahi kutokea duniani tangia dunia inaumbwa. Hakuna dunia nchi nyingine ambayo ina kivutio kizuri kama hiki.
Ndio.
Nyingine ya maua, maua ni chakula cha wadudu.
Sahihi.
Yaani mpaka hapo tumemwona yule kipepeo pale, maanake yupo kwenye process za ukuaji, maanake wanategemea maua ili wakue.
Ndio.
Hata ule uchavushaji wanaofanya, kuna mtu anachukua maua kama chakula. Kwa hiyo maua ni chakula cha wadudu.
Asante. Makofi kwa kaka.
Mimi nilichojifunza kwenye maua jinsi ya hali ya hewa, maanake yakiwepo maua tunapata hali ya hewa ambayo ni nzuri.
Sawa.
Tunanufaika na hali ya hewa ya maua.
Kaka?
Ukiachana na yote hali ya hewa, kujisikia amani, lakini pia haya maeneo yenye maua yana vitu vingi sana vya kujifunza, kwa sababu kuna wadudu ambao wanaishi kwenye maua huwezi kuwaona sehemu yoyote.
Ndio.
Kuna vipepeo wa rangi nyingi ambao wanaishi huwezi kuwaona sehemu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo na washauri wa Tanzania au mtu yoyote ambaye anapenda maua aje. Na katika Afrika, Tanzania inapatikana huku tu katika hifadhi ya Mpanga Kipengere, ukanda huu ndio unapatikana maua. Nawakaribisha sana mje mjionee maajabu ya wadudu, hewa safi, yani hapa nikiema nahisi kama mapafu, yani hewa inayoingia ni nyepesi ya safi. Kuna amani sana ukiwa huku.
Sawa.
Hewa mororo.
Kuna kitu, maua ni sehemu ya utalii tukisema labda kusema.
Sana.
Ni sehemu ya utalii, utalii inaingizia pato taifa nchi yetu.
Sahihi.
Yaani kazi yetu pia kwamba sio tuwakaribishe tu Watanzania au wageni kutoka nje, lakini pia na Watanzania wenzetu waonyeshe uzalendo kuja kutembelea hifadhi zetu ili kuongeza pato la taifa.
Na Watanzania wenyewe.
Tuwe wa kwanza.
Tuwe wa kwanza sisi, yani tuijenge, tunasema nchi kwanza, nyumbani kwanza, sehemu nyingine baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo tuonyeshe uzalendo kwanza, kutembelea vivutio vyetu vya utalii sehemu mbalimbali, isiwe ni Mpanga Kipengere peke yake, bali ni vivutio vyote sehemu tofauti tofauti ya nchi nzima ya.
Yote ya nchi nzima. Asanteni.
Ewa, ewa, shanga maua. Ona, angalia.
Au nipige sarakasi?
Wewe na wewe umecheza tayari bana, twende.
Mimi naweza nikanusa sasa hivi. Nanusa.
Ona kule.
Nakwambia kuzuri jamani. Ona milima.
Ah, jamani kunapendeza hadi raha.
Ona milima, ona maua jamani.
Kwanza hewa iliyopo huku.
Yaani Mwenyezi Mungu ametubariki jamani.
Una enjoy nawaambieni.
Ambao hawajaja.
Wanatuacha.
Mmekosa vilivyo vingi jamani.
Manta.
Ndio wanatuacha, tumejisahau.
Ona, ona.
Manta!
Mata, Mata, ona kwanza ua zuri ili mwe.
Njoo, njoo, njoo uone.
Jamani.
Ndio kama
Jamani. Ah, sana.
Manta njoo.
Sasa.
Njoo uone wigi lako hili hapa.
Una wivu.
Jamani, sio wigi.
Jamani.
Hapa na wiki hapa.
Tuone sio wigi.
Wiki kabisa kizungu.
Wigi kabisa.
Madam Manta, angalia ukishika nywele za Manta.
Jamani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja tupige picha.
Pia unaweza kufanya harusi, ukafanya send off, ukabariki ndoa. Kuna vitu vingi vya kufanya, unaweza kufanya Sherehe zile siku za wapendanao zile, unakuja huku unaenjoy na mpenzi wako. Kuna maua mazuri, maua yanapendeza. Na huku sio kwamba watu wakajua labda huku sio Tanzania. Hapa ni Tanzania. Sio kaza labda tupo Ulaya, bara la Ulaya. Sisi tuko Tanzania, tena Tanzania kabisa, na hapa panaitwa Mpanga Kipengere. Ukanda gani?
Ibaga.
Huku ni Kibaga. Eh? Tunawakaribisha Tanzania.
Ibaga moja hiyo.
Watanzania waje wa enjoy. Huku kuna vitu vingi vya kuvutia. Huku pia unaweza kufanya harusi, ukafanya send off, ukabariki ndoa. Kuna vitu vingi vya kufanya, unaweza kufanya sherehe zile siku za wapendanao zile. Unakuja huku unaenjoy na mpenzi wako. Kuna maua mazuri, maua yanapendeza. Kwa mfano ukiangalia maua yaliyopo huku ni maua fulani vya asili, sio maua ya kupandwa, ni maua mazuri. Mtu asije akadhani labda sisi tuko Ulaya huko. Hamna, sisi tuko Tanzania hapa hapa. Na hii hapa ni katika mkoa wa Njombe. Na hii ni Mpanga Kipengere, katika hifadhi ya Mpanga Kipengere pekee. Afrika nzima ndio unapata katika nchi ya Tanzania, na ni Mpanga Kipengere peke yake. Unaona? Ndio hivyo.
Kwenye ukanda wa Ibaga moja hiyo Tanzania.
Ukanda wa Ibaga ndio unapata hivi vitu. Tunawakaribisha sana Tanzania waje wajionee.
Jamani, ukanda wa Ibaga una faida nyingi. Kwanza kunafurahisha, kuna kahali fulani hivi kazuri, kuna maua ya kila aina kama haya, eh? Haya yote ni maua yote mnayoona, lakini maua haya yana faida mbalimbali. Kwa nini nasema yana faida mbalimbali? Hizi faida unaweza ukawa, kwa mfano wale mabeauty, amini wale watu wa saluni, unaweza ukaja hapa ukajifunza vitu mbalimbali, jinsi ya utengenezaji. Kuna maua yamekaa kaa wigi hivi, yaani lile ua ukilitazama ukaja ukalitazama, unachukua ubunifu namna ya kwenda kumdesign mtu kichwani kwake. Amini wale watengenezaji wa cheni mbalimbali wanachukua maua mbalimbali ama design mbalimbali za kujifunza namna ya kudesign cheni. Lakini mafundi wa nguo wa kushona, unaweza ukawa ukajifunza jinsi ya kutengeneza kwenye nguo ya mtu ukafaidika vilivyo vingi. Jamani, kuna raha, jamani, kuna raha huku. Kuna maua ya kila aina. Wale wapambaji, ukija huku kuna rangi nyingi za maua utajifunza, ha? Utazipata. Ukija huku kuna vitu vilivyo vingi jamani, ni faida kubwa, faida kubwa, ha? Wasusi jamani, wasusi na waarikeni Tanzania, ukanda wa Ibaga. Huku kuna raha jamani, mkija kujifunza huku ni mnaongeza ujuzi ama faida katika biashara yako. Ukija Ibaga kuna faida zilizo nyingi. Kwa nini nasema kuna faida zilizo nyingi? Wale wasusi utapata faida ya kujifunza jinsi ya ubunifu wa kufanya nini, wa kumtengeneza nani mteja wako, nguo, wale wapambaji wote jamani, kuna raha sana Ibaga jamani. Ibaga ni kubwa, si hapa tu, angalia mazingira yalivyo pakubwa, si hapa tu. Hapa nimekuja hadi sehemu ambayo nimesikia mimi, lakini ukizunguka ina kilomita 30, yani sawa sana viwanja vitatu vya Mkapa kule cha mpira. Jamani, kuna raha sana.
Hello Tanzania, mambo vipi? Nipo katika ukanda wa Ibaga uliopo katika hifadhi ya Mpanga Kipengere. Ukanda huu nadhani mnauona, ni ukanda uliotulia, ukanda mzuri, ukanda unaovutia, ukanda wa Eden ya maua. Hapa Ibaga utafaidika na vitu vingi sana. Kwanza kabisa ni ukanda ambao unaweza kuutumia kutengeneza filamu, kutengeneza video za music, hasa hasa kakaangu Diamond na wasanii wenzie wote. Tunawakaribisha sana katika ukanda wetu unaopendeza ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, fahari ambayo dunia nzima inatamani kuwa nayo, lakini kwa upekee tumepewa sisi wa Tanzania. Hivyo basi nawakaribisha Watanzania wote pamoja na dunia na Afrika nzima kuja kutembelea hifadhi hii nzuri inayovutia, yenye kupendeza, yenye hewa safi, hifadhi ambayo ipo ndani ya hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere. Karibuni sana dunia nzima. Yeah!
Nipo eneo la Ibaga ambalo tumejaliwa kupata mandhari nzuri ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna maua ya kila aina. Pia kuna upepo mzuri sana na ni sehemu ambayo kiukweli ukifika huku huwezi kujutia kabisa. Kampuni mbalimbali ambayo yanasaini mikataba mbalimbali kuja, wanaweza wakaja huku wakakaa kwenye maeneo ambayo yametulia kabisa, wakasainiana mikataba bila bughudha yoyote, na kuwa unajua ukifika katika eneo hili unakuwa mtu hauna stress, una mawazo mengine na hakuna kitu chochote kinachokutinga kwa sababu kumetulia kabisa, kupo tulivu ambapo kimsingi utaenjoy na unaweza ukafanya mambo yako kwa kutulia kabisa na ukawasilisha kwa jamii. Lakini pia niwakaribishe watu wote waliopo kutoka mataifa mbalimbali duniani kuja kutalii katika eneo letu la hifadhi ya Mpanga Kipengere, ambako hili eneo la Ibaga ambapo kule kuna miamba mizuri kabisa na nahisi sijui ni miamba tabaka sijui miamba gani, lakini pia ni inavutia, ni mandhari nzuri la unapoona eneo hili lote na mazingira ya huko juu ambako tumetoka kote kuna maua na maeneo mazuri ambayo yanavutia. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaleta farasi, ngamia kwa ajili ya kutembelea katika eneo letu la bustani, ukaenjoy upepo mzuri, ukafurahi. Nimalize kwa kusema welcome Tanzania, uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye.
Leo tupo hifadhi ya Mpanga Kipengere katika eneo la Ibaga, eneo lenye maua mazuri, eneo ambalo ni garden ya asili isiyo na miba. Eneo hili ni zuri kwa ajili ya kufanya issue za exercise, mazoezi, na maanisha kwa wale wanaopenda kama wale wa gym, kunaweza ukafika huku ukafanya mazoezi yako vizuri kwa sababu ni eneo lisilo na miba. Afu ukiachana na maeneo ya mjini ambako hewa zake ni za kisasa, AC hizi, ili eneo lina hewa yake ya asili ambayo ni nyepesi kutokana na maua haya, uoto fulani wa asili, maeneo yalivyo milima milima, yani yaliyokaa mfumo wa miinuko ambayo mtu anaweza akafanya mazoezi na yakampa ile reality ya kufanya mazoezi. Unajua unapofanya mazoezi kwenye eneo lenye muinuko, kidogo zoezi mwili unakuwa unapata zoezi kidogo ambayo ni halisi.
Kiongozi, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako tangu mwanzo wa safari mpaka hapa tulipofikia.
Asante.
Na imani tumetembea, tumejifunza vitu vingi katika hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere.
Ndio.
Lakini hususan hapa tulipo sasa hivi ambapo ni Edeni ya Maua na ndo safari yetu ya mwisho.
Ndio.
Tunashukuru sana pia umetuonyesha ushirikiano wa hali ya juu, kitu ambacho kwa mtu mwingine asingeweza. Yaani sijajua niseme nini na wiwa kusema jambo lolote zuri, lakini itoshe kusema tu tunashukuru.
Asante. Asante.
Yeah.
Na mimi kwa niaba ya TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA, hifadhi ya Mpanga Kipengere, ninawashukuru Sinai Studio members wote, watalii wote Tanzania na watalii wa nje.
Ndio. Ndio.
Ninamshukuru mwenzangu mwenyeji Simon, katupokea, katufadhili.
Ndio. Ndio.
Ninashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Mpanga Kipengere ipo kwa ajili yenu kuwahudumia masaa 24.
Ndio. Tunashukuru sana. Lakini pia tuseme tu tukukaribishe na wewe pia Sinai Studio uje uenjoy. Sisi ni wasanii, tuna vitu vingi pia.
Usijali.
Kwa hiyo unaweza ukatutembelea siku moja katika studio zetu za Sinai Studio, zipo Ilembula pale.
Asante.
Yeah.
Nitakuja kuwatembelea na mimi pia ni msanii.
Okay.
Huwa natunga mashairi ya kimapokeo, ninaimba kidogo, nina rap fulani.
Tunashukuru sana. Wow.
Kwa hiyo ninaazimia nitatunga nyimbo za kuhamasisha utalii pamoja na uhifadhi, kuelimisha jamii.
Na kuelimisha jamii kwa jumla. Yeah, kweli.
Asanteni sana.
Tunashukuru, tumejifunza vitu vingi sana kwa kweli.
Asante.
Asante.
Tunashukuru. Asante sana.
Karibuni tena.
Asante.
Asante. Asante. Asante. Aya, Simon, safari
Haya, ndugu zangu, mimi nashukuru sana.
Aya, kaka Simon,
njema.
Asante.
tunashukuru sana kwa sapoti yako pia kwa kutupokea katika eneo hili la Eden ya Maua, na tumeenjoy kweli kweli, kuna upepo mzuri, hali ya hewa safi, tumejionea maua ya kila aina, vipepeo na vitu vingi ambavyo tumeviona huku.
Nashukuru sana. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunashukuru sana kaka.
Kwa kweli asante sana.
Kwanza wewe ni mkarimu.
Asante sana.
Nchi yangu Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya upendo, mshikamano na furaha. Oh Tanzania, Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya upendo, mshikamano na furaha. Oh Tanzania.
Watanzania tupendane, mikoa yote tupendane, taasisi zote tupendane. Oh Tanzania, Tanzania tupendane, wilaya zote tupendane, mikoa yote tupendane. Oh.
Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya upendo, mshikamano na furaha. Oh Tanzania, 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 naipenda Tanzania, Tanzania, nchi yangu.
Mbuga za wanyama, viwanda, madini, oh, bahari ya Hindi na mlima Kilimanjaro. Tanzania, ah, Bombardier, ah, Bombardier, oh, Bombardier.
Naipenda Tanzania, Tanzania, nchi yangu. Wafanya kazi wote tukiwa kazini, tuwache malumbano tukiwa kazini. Wafanya biashara na wakulima, tuchape kazi bila kuchoka. Uwajibikaji na uadilifu na weledi ni nguzo ya kazi hii. Hata Mwalimu Nyerere aliyasema haya, tutokomeze maradhi, umasikini na ujinga. Tanzania ni ya amani, Tanzania ni ya upendo, mshikamano na furaha.
Tanzania, nimezaliwa Tanzania,
Oh Tanzania, Tanzania ni ya amani,
usalama wa kutosha,